Mpendwa mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Medad Revocatus, ni kiongozi wako siku ya leo. Tumekuja kwa mtumishi wa Mungu Paul Kaisi, tunakuja kuongea naye juu ya ibada ya kumshukuru Mungu itakayofanyika tarehe 23 mwezi huu wa saba, siku ya Jumapili ya wiki hii hapa. Tumekuja kufahamu kwa nini kuna ulazima gani wa kumshukuru Mungu na kwa nini imefanywa baada ya miezi 6 ya nusu mwaka, yani nusu mwaka miezi 6. Tunakuja kujua sasa kwa nini na nini tunafanya ili tuweze kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tumekuja leo, tutakuwa na mazungumzo na mtumishi wa Mungu, tutamsikia juu ya hicho, atatuonyesha na andiko linalosema nini umuhimu wa kumshukuru Mungu. Unaweza ukajiuliza Mungu ni mangapi amekuvusha, ni mangapi amekutendea katika mwaka huu mpaka kufika miezi 6 iliyopita na sasa ni mwezi wa saba. Unaweza ukajiuliza ni wangapi waliokuwa unawafahamu, ni wangapi waliokufa, ni wagonjwa wangapi walioko hospitalini, lakini wewe ni mzima, unaendelea vizuri. Iko haja ya kumshukuru Mungu. Sasa siku ya leo tutazungumza na mtumishi wa Mungu na atatueleza nini zaidi na atatuelezea kiundani zaidi umuhimu wa kumshukuru Mungu, umuhimu wa kwenda mbele za Mungu na kumrudishia shukrani. Mimi naitwa Medad, kaa nami twende kwa mtumishi wa Mungu. Hapa unatazama JUBILEE International Church TV, na leo kama nilivyokuambia hapo mwanzo, tumekuja kufanya interview na mtumishi wa Mungu Paul Kaisi kwa ajili ya kufahamu nini hasa ibada ya shukrani ambayo itafanyika hapa JUBILEE International Church tarehe 23 mwezi wa saba mwaka 2023. Niko hapa na mtumishi wa Mungu na tutazungumza naye, atatuelewesha zaidi nini haswa umuhimu wa kumshukuru Mungu na kwa nini Mungu amekuacha wewe, wengine wamekufa, wengine wameugua, lakini wewe bado ni mzima. Nini Mungu ana makusudi gani na wewe na kwa nini uache kumshukuru Mungu? Tuko hapa na mtumishi wa Mungu leo tutazungumza naye. Karibu sana, endelea kutazama. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen. Heshima yako.
Amina.
Leo tumekuja kuzungumza maana tumeona watu wanaulizia kuhusu ibada ya kumshukuru Mungu.
Ndio,
Watu wanauliza kwa nini tumshukuru Mungu na tunawezaje kufanya namna ya kumshukuru Mungu?
ndio, ndio,
Kwa hiyo nikasema hili swala sio jambo dogo, kwa sababu Mungu mpaka kutuacha kufika hapa ana makusudi yake.
ndio, ndio,
Nikaona nikutafute mtumishi wa Mungu na nashukuru Mungu pia tumepata muda tuzungumze ili watu waelewe zaidi.
ndio. Asante. Kwanza awali ya yote karibu sana. Hapa ni uwanja wa Sifa za Yesu, zamani pakijulikana kama uwanja wa Fisi, na kanisa liko mahali hapa. Mungu ametupa neema hiyo, tuko maeneo haya ya Tandale. Nikija kwenye mada husika, maswali uliouliza, kwanza kabisa niseme yako maneno mengi ambayo tunaweza tukazungumza kuhusiana na kumshukuru Mungu, lakini sababu mojawapo naweza nikasema kwamba neno la Mungu linasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, lakini la pili anasema kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili za Bwana tunaposema za milele, maana yake hazina kikomo, haziishi. Kwa mpaka kuwepo sasa hivi mimi na wewe na watazamaji wote na Watanzania wote, ni kwamba ni fadhili za Bwana. Sasa kwa sababu ya haya yote Mungu aliyotufanyia, Daudi akasema nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake au na uaminifu wake na matendo yake. Ndipo tukaona kwamba ni vema tuje tumshukuru Mungu kwa haya aliyotufanyia. Na ni kwa nini iwe sasa ni kipindi hiki? Ukitazama kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa, huu ni mwezi wa saba, kwa maana yake kwamba tayari tumevuka nusu mwaka. Ni jambo jema kumshukuru Mungu kama neno la Mungu linavyosema kwamba ni jambo jema kumshukuru Mungu. Kwa tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake katika maisha yetu. Na shukrani huonyesha unyenyekevu, shukrani huonyesha kutambua kitu ulichofanyiwa, kwamba hukustahili lakini umepewa au umestahilishwa. Kwa hiyo zawadi hii ya uhai na maisha ambayo Mungu ametupa ni kitu kikubwa sana. Ni wangapi ambao wamepoteza maisha yao ndani ya mwaka huu tulionao. Kwa hiyo nikaona vema, nikasukuma ndani yangu na Mungu akaniongoza hivyo kuandaa ibada ya shukrani ili watu wote kwa pamoja tuje tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa matendo yake.
Amen.
Amen.
Mpendwa mtazamaji, nadhani kidogo hapo mtumishi wa Mungu ametupa picha na tumeelewa kwamba kwa nini Mungu ametuvusha miezi yote iliyopita mpaka sasa tuko salama, tunaendelea vizuri, tuna afya njema, watoto wetu wanaendelea vizuri, masomo yanaendelea vizuri na majukumu ya kila mmoja yanaendelea vizuri. Kwa hiyo sasa ni jukumu lako wewe na mimi tuje tumshukuru Mungu. Mtumishi wa Mungu, kuna watu ambao wanatutazama na wapo mbali na maeneo haya, lakini wanatamani kujumuika pamoja nasi katika hii ibada ya kumshukuru Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa wanaweza wakafanya namna gani? Kama kuna wengine wanaweza wasipate nafasi ya kufika hapa, na wanaweza wakafanya namna gani ili pia na wao waungane pamoja na sisi katika kumshukuru Mungu?
Ya kufika. Ndio. Asante. Kwanza nirudie kusema kwamba watazamaji wote na mimi na wewe, sisi ni matokeo ya wema wa Mungu katika maisha haya tulionayo. Kwa sababu unaweza ukawa kwenye nafasi yoyote kimaisha au kiuchumi, Mungu amekubariki labda, sio kwa kwamba umefika hapo au tumefika hapo tulipo ni kwa sababu ya nguvu zetu au uwezo wetu. Neno la Mungu linasema si kwa uweza wala kwa nguvu zetu, bali kwa Roho wa Bwana. Ni kwamba ni Mungu tu ametutunza mpaka leo tuko hivi. Hatukufanya mambo mazuri na mema sana ya kusababisha Mungu atufikishe hivi leo tulivyo. Kwa niseme tena kwamba ni jambo jema kumshukuru Mungu. Kila mtu anayeweza anayetafakari, maana Biblia inasema zitafakarini ajabu zake. Ukitafakari wema wa Mungu, ukitafakari Mungu alikokutoa, ukitafakari Mungu alivyokutendea mpaka hapa tulipofika. Ndiposa mtumishi wa Mungu Samuel akasema, nabii Samuel, kwamba hata sasa Bwana ni Ebeneza, maana hata hapa tulipo ni yeye ametusaidia. Sasa nikija kusema kwanza walioko Dar es Salaam tunawakaribisha sana, lakini la pili, wale ambao wako mbali na sisi na wanapenda kushiriki ibada ya shukrani, jambo la kwanza ambao wanaweza kalifanya ni wao wenyewe. Unajua shukrani pia inaambatana na sadaka. Unamshukuru Mungu kwa sadaka pia. Unaleta mbele zake sadaka ya shukrani kwamba Mungu asante. Sio kwamba tunalipia ile neema aliyotupatia, bali tunamshukuru Mungu kwa sababu ya yale matendo aliyofanya. Kwa mtu yote ambaye yuko mbali na anapenda kushiriki ibada hii ya shukrani, mimi ninachoweza kumshauri, anaweza akashiriki nasi kwa njia ya sadaka yake, akatuma sadaka yake ya shukrani mbele za Mungu, yeye na familia yake, hata kwa afya alionayo, nafasi alionayo, uzima alionao, hata utumishi alionao pia. Kwa sababu hata mimi kuendelea kuwepo katika utumishi huu ninamshukuru Mungu sana. Wangapi wamefanya utumishi huu na wameishia njiani, hawajaendelea. Kwa hiyo swali lako nilijibu tu kusema kwamba anayetamani kushiriki, ndugu mtazamaji unayetutazama, unayetamani na wewe kushiriki katika ibada hii, basi unaweza ukashiriki kwa sadaka yako kama uko mbali, hauwezi kufika, labda nichukulie huko mikoani huko, hauwezi kufika, au uko hapa Dar es Salaam lakini kwa sababu ya kazi na majukumu mengine hauwezi kufika, lakini unayo sadaka yako ambayo unataka umshukuru Mungu pamoja nasi, maana neno nasema mshukuruni Bwana pamoja nami na tuliazimishe jina lake takatifu. Kwa hiyo ni siku ya kuliazimisha jina la Bwana tukiambatanisha na matoleo yetu mbele za Mungu, maana anasema leteni sadaka za kushukuru. Katika Zaburi 100 anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kwa hiyo kuingia uweponi mwa Mungu ni pamoja na kuambatanisha na matoleo yetu. Kwa mimi nikukaribisha ndugu mtazamaji, kwamba kama unawiwa na wewe kushiriki ibada hii ya shukrani, basi shiriki kwa kutuma sadaka yako kama uko mbali. Na ukituma sadaka yako tutakupa namba ambayo utaweza kuitumia kwa ajili ya kutuma sadaka yako, na utakapotuma sadaka yako utatuambia wewe ni nani na uko wapi, ili tuweze pia kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kukuombea wewe na familia yako. Amen.
Asante sana. Labda cha mwisho kwa wale ambao wapo Dar sasa wanatamani waelewe kanisa letu liko wapi na namna ya kufika na muda pia wa ibada itakuwa ni saa ngapi?
Namna ndio. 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 Asante sana. Jambo la kwanza, muda wa ibada tunaanza saa 2 asubuhi. Rasmi tunaanza ibada saa 2, tutafungua ibada na ratiba yetu inatuonyesha kwamba hiyo saa 2 yote tutaendelea na maombi. Baadaye tutakuwa na ibada ya sifa, tutakuwa na ibada ya shuhuda. Maana katika hii miezi 6 wako watu wametendewa, kuna watu wameponywa, kuna watu walikuwa wamefungwa na nguvu za giza, wamefunguliwa, wanatamani. Kwa sababu inasema Nitasimulia matendo yako barazani pa wanyofu wa moyo. Kwa watu Jumapili watasimulia yale Mungu amewatendea. Kwa utakuwa na ibada ya shukrani. Kwa hiyo kama swali liliuliza kwamba ibada inaanza saa ngapi, ibada itaanza asubuhi saa 2. Tunaanza hapo. Lakini haimaanishi sasa kwamba mtu akiona saa 2 imefika bado yuko labda Gongo la Mboto akasema saa 2 ilishafika mimi nimechelewa. Bado hajachelewa. Kwa sababu ibada yetu itakwenda mpaka kwenye saa 7:30 tutakuwa tunamaliza ibada. Lakini jambo la pili, sisi tuko maeneo ya Tandale. Kwa mfano, mtu yote anayetoka maeneo ya hii Morogoro, kutoka labda Kimara, kutoka Ubungo, kutoka Mbezi hii, anaweza akaja mpaka Manzese hapo wanapouza mitumba. Akifika tu hapo Manzese wanapouza mitumba, akiuliza tu mahali palipoitwa uwanja wa Fisi ni wapi. Niseme watu wote wanaotokea katikati ya mji, makutano yao ni maeneo ya Manzese pale wanapouza mitumba, kabla ya kufika darajani. Ukifika tu pale, wewe uliza mahali palipojulikana uwanja wa Fisi wapi, maana hilo ndio kwa jina maarufu, lakini sasa hapa kanisani tunapaita uwanja wa sifa za Yesu, lakini maarufu waliita uwanja wa Fisi. Kwa mtu yoyote mahali popote anakotoka, fika Manzese hapo wanapouza mitumba. Kama unatokea Ubungo, bila shaka utashuka kituo kinaitwa Bakhresa. Kishuka pale Bakhresa, basi uliza tu mahali palipoitwa uwanja wa Fisi, utaelekezwa na atafika bila tatizo lolote. Yaani hicho tu ndio cha kushika kwamba nataka nifike eneo lililoitwa uwanja wa Fisi, maeneo ya Tandale. Kabla na ukifika mtu yote, kwa mfano hata wanaotoka Tabata, wanaotoka Buguruni, wanaotoka labda Chanika, Gongo la Mboto, Mbagala. Kwa sababu ibada hii nataka niseme ni kusanyiko kubwa kwa kweli. Ninachokiona ni kusanyiko ambalo sio la kawaida. Kuna watu wanatoka maeneo mbalimbali, kuna watu watakuja kutoka maeneo mbalimbali. So mimi niseme mtu yoyote anakotoka yeye afike tu Manzese palipo hapo panapouzwa mitumba. Lakini kama mtu ana gari labda anatoka maeneo hii barabara kutoka Ubungo, aje mpaka Manzese darajani, mtu anaye drive aje mpaka Manzese darajani. Akifika pale darajani, mkono wake wa kushoto kuna barabara imeingia, aingie na hiyo barabara. Akitembea hatua chache mbele yake, kuna atakutana na mashine, atakutana na purukushani ziko hapo za watu wafanya biashara. Mkono wake wa kulia anaingia barabara ya kulia ambayo inaelekea Tandale sokoni. Akifuata ile njia hatua chache mbele, mkono wake wa kulia huo huo atakutana na transformer, na mkono wake wa kushoto ataona bodaboda zimepaki na kuna wamama wanafanya biashara hapo za samaki, aingie hapo. Au anaweza tu akauliza eneo linalojulikana kama uwanja wa Fisi. Na vile vile tutakuwa na namba ambayo tutaiacha hewani kwa mtu yote ambaye anataka maelekezo, labda ameshindwa namna ya kufika hapa na anataka afike, basi
Ni vizuri kama ungeitaja kabisa.
asante, asante. Namba ya kwanza ambayo tunaweza tukataja ni 0682 32 80 99.
0682 32 80 99.
Hiyo namba pia unaweza ukaitumia, au namba yangu mwenyewe, mtu anaweza akatuma message akitaka maelekezo zaidi ni 0756 0 180 28.
0756 0 180 28.
Hiyo namba niliyoitaja mtu anaweza akanitumia tu ujumbe, mtumishi, nataka kufika, nipe maelekezo. Lakini pia anayetaka kutoa sadaka yake ya shukrani, namba yetu anaweza kutumia ni 0712 7 12 66 1.
07 12 7 12 66 1.
Kama mtu anataka kushiriki kwa sadaka yake, kwamba mimi niko mbali, labda yuko Mwanza, popote pale, hata nje ya nchi, kuna watu wako nje ya nchi, anataka kushiriki kwa sadaka yake. Kwa hiyo yoyote anayetaka kutuma sadaka yake ya shukrani mbele za Mungu kwa matendo yake makuu, kwamba Mungu amenitendea, labda mtu alikuwa hana kazi, alikuwa hana mtoto, labda alikuwa anahangaika kupata nafasi ya ajira, Mungu amemtendea, hata kwa uzima tu na afya njema alionayo, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa anaweza akatuma sadaka yake kwenye hiyo namba niliyoitaja 0712 712 661.
Labda jina litatokea jina
Asante sana. Jina litakalotokea ni Luciana Goliama. Ukituma tu inatoka Luciana Goliama. Lakini kwa mtu anayetaka apate maelekezo zaidi namna ya kufika uwanja wa sifa za Yesu, basi narudia tena namba hii 0756
0756
0 180 28.
0 180 28.
Yani kuanzia sasa tunavyozungumza, mtu atakayeweza kuingia kwenye channel yetu akaona na yuko mbali anataka nimpe maelekezo zaidi, labda yuko Mbagala, yuko Chanika, yuko Kigamboni, yuko Gongo la Mboto, yuko Pugu Majoe, yuko Mlandizi, yuko labda Masaki, yuko Tegeta, anataka apate maelekezo zaidi, hiyo namba sasa inaweza ikatumika kwa jambo hilo. Lakini sasa itakapofika siku ya Jumapili saa 2, kwenye saa 2 naweza kwamba nisipatikane sana kutokana kwamba atakuwa tayari niko kwenye ibada, lakini mtu anaweza akatuma message yake na mimi nitamuelekeza vizuri kabisa, nikiwezekana nitampigia ili nimpe maelekezo vizuri, labda ana gari au vyovyote vile inavyokuwa. Yeah.
Labda cha kumalizia hapa, tuwaombe watazamaji wetu, hii TV inaitwa Jubilee International Church TV.
Ndio.
Unaweza ukasubscribe hapo chini, kuna neno limeandikwa subscribe, alafu libonyeze, utatokea alama ya kengele, ibonyeze pia, ili tunapotuma taarifa yoyote, mahubiri, maombezi, unakuwa mtu wa kwanza kuyapata. Labda mtumishi wa Mungu, cha kumalizia utakuwa nacho cha ziada cha kuambia watazamaji? Karibu.
Asante, asante. Mimi nirudie kusema jambo hili ndugu mtangazaji kwamba kumshukuru Mungu ni kuonyesha kutambua wema wa Mungu katika maisha yetu, kwamba tuko hapa tulipo sio kwa uwezo wetu, sio kwa nguvu zetu.
Ndio.
Sasa ninachopenda kumsisitiza ndugu mtazamaji kwamba jambo hili ni jema sana. Biblia inasema, labda nitanukuu kidogo ndugu mtangazaji, kwa sababu hili ndio neno la Mungu linaloweza kutuongoza katika mambo yetu yote tunayoyafanya. Ukisoma kwenye Biblia Zaburi ya 50 na mstari wa 23 anasema hivi: atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Lakini mstari wa 14, Zaburi ya 50 mstari wa 14 anasema hivi: mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Dhabihu za kushukuru ni ibada ya hiari au ni matoleo ya hiari mtu anayoyatoa mbele za Mungu baada ya kuona wema wa Mungu au kufanyiwa jambo fulani katika maisha yake. Kwa hiyo mimi nimalizie tu kusema kwamba mwandishi pia wa Biblia Zaburi anasema ni jambo jema kumshukuru Mungu. Ukiwa na kawaida ya kushukuru kwa yale machache Mungu anayokutendea, unafungua mlango kwa mambo makubwa zaidi Mungu aweze kukutendea. Maana tukishindwa kumshukuru Mungu kwa mambo madogo, sio rahisi Mungu kutuinua kwa mambo makubwa. Kwa ndugu mtazamaji, niseme tu kwamba ni kitu kizuri sana kwa hatua Mungu aliyokufikisha, kwa nafasi Mungu aliyokufikisha, kwa uzima Mungu aliyokupa, afya Mungu aliyokupa, ni vizuri ukamtolea Mungu sadaka ya shukrani. Ni vizuri ukaja pia tukaungana pamoja hapa. Nataka niseme mtangazaji, kutakuwa na ibada ya sifa ambayo mimi nataka kusema haijapata kutokea kabisa kabisa. Nazungumza sio kwa kutaka kumshawishi mtu, bali ukweli kwamba tunaenda kumsifu Mungu, na Jumapili Mungu atashuka kwa kishindo katika ibada ya sifa. Yaani sidhani kama nitakuwa na muda mrefu wa kuhubiri, isipokuwa ninatamani zile nyakati za Biblia kwamba uwepo wa Mungu ulishuka mpaka makuhani wakashindwa kusimama patakatifu kwa ajili ya kuhudumu. Natamani nione hiki Jumapili kinatokea. Kwa hiyo mtazamaji, njoo ushiriki ibada ya sifa ambayo itabadilisha maisha yako. Kwa hiyo mimi niseme hayo, ninapenda kuwakaribisha watu wote. Hii ibada ya shukrani sio ya dhehebu, sio ya dini, ni ya watu wote. Na mtu akifika tu hapo uwanjani, kuna uwanja tu wa kawaida, sio mkubwa sana. Unajua watu wengi wakisikia neno uwanja wa afisi, basi wanawaza kuna uwanja mkubwa kweli kweli. Ni uwanja wa kawaida tu, na mtu yote asiogope labda mali zake, usalama wake. Kwanza tuna ulinzi wa kutosha, tuna kamati ya ulinzi na mazingira yetu kwa sasa yako vizuri tofauti na miaka ya nyuma. Lakini ukifika tu hapo uwanjani utaona kuna geti imeandikwa Jubilee Center.
Hapo ndipo kanisa letu lipo, na hapa uwanjani hakuna kanisa lingine la linaloitwa Jubilee International Church. Hakuna kanisa lingine hapa uwanja wa Sifa na Dar es Salaam yote, Dar es Salaam yote hii hakuna kanisa linaloitwa Jubilee International Church linaoongozwa na Mtume Paul Kaisi. Ni hilo tu peke yake. Kwa hiyo napenda kumkaribisha mtu yoyote, dhehebu lolote, dini yoyote, hazuii wala hafungwi na chochote, ameokoka hajaokoka, wema wa Mungu ni kwa watu wote. Amina.
Amen. Basi mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Lakini pia kwa watazamaji wetu nakukumbusha tena, usiache kusubscribe hapo, usiache kulike. Pia kama una maoni juu ya ibada hii unaweza kwa comment hapo. Na unaweza ukashare kwa watu wengine ili taarifa hii iwafikie. Mimi naitwa Medad Revocatus, asante sana.